Ni kubwa sana, na sijawahi kupata mbunge ambaye kama wewe mheshimiwa mbunge. Ninasema wazi na hata kwenye mikutano huwa nasema wazi kwamba hatutawahi kupata mbunge ambaye anajali wananchi kama wewe. Tumpigie mbunge makofi. Umefanya kazi kubwa, na ndio maana sisi tunakushukuru na tunakuombea kwa Mungu kwamba uendelee kuchapa kazi, kwa sababu kazi hii Tarime ni kubwa, lakini wewe haukai bungeni, siku zote ni kuzunguka kuangalia wananchi na shida ambazo tunazo. Kwa hiyo mimi nikupongeze na nikushukuru sana.
Tumefanya kazi kubwa sana kwa kweli. Changamoto hazijaisha, ila tunaendelea kufanya kazi. Mimi nasema mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwamba alitupa fedha. Ili jimbo tumepata fedha ya barabara shilingi bilioni 1 na milioni 500. Fedha zikija tunakutana kwenye halmashauri, zinafanyika mgao kwenye kata. Sasa watu wa kata ndio wanaweza kutuambia kwamba barabara hii kama hiyo unayotaja kwamba ya nini ya Kangara kwenda Nchoke, sio? Hiyo barabara anayeweza kutusaidia kwenye mipango maana yake ni diwani kwenye ile mipango ya kata. Ni barabara gani ambazo ni kipaumbele mmeweka? Kama alivyosema, mimi nakumbuka tulienda kwenye ile daraja hapa, nilikuwa nikakagua. Siku hizi magari yanakuja hapa, yanapakia viazi kwenda Kenya, biashara inafanyika. Hilo pia ni jambo la kushukuru sana. Lakini bahati nzuri tunaenda kupata fedha, hata kama zile za CSR zitaongeza pia speed ya kuleta maendeleo katika eneo hili. Na serikali kuu pia imeanza zile shule Kongo zote wanapeleka fedha. Nguvu kubwa ilipelekwa shule za sekondari. Ndio tumejenga madarasa, tumejenga kuboresha zile maabara katika mashule. Kwa hiyo sasa awamu hii nguvu itaelekezwa kuboresha shule za misingi. Kwa hakika kaa sawa, watuambie kwamba ni maeneo gani wataka fedha za madarasa, kutakuwa na nyumba za walimu, kuna hata maofisi walimu hawana, lakini safari ni hatua.